Zipo. Hapa tuko kijiji cha Msomera, kuna zahanati ambayo kulingana na uhitaji wa wenyeji na wageni ambao watakuja, tumeleta milioni 50 kwa ajili ya kupanua zahanati hii ili wananchi wapate huduma bora. Lakini sambamba na hilo tunaleta wauguzi, tunawaongeza ili waweze kuwahudumia wananchi wetu. Sambamba na hilo, serikali inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan imetuwezesha kupata milioni 500 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya ili kuboresha huduma za afya kwa wananchi. Lakini hatujaishia hapo. Kwenye upande wa elimu tutaboresha shule ya msingi Msomera. Kama mlivyoona ina upungufu wa madarasa, matundu ya vyoo na mahitaji mengine likiwemo swala la upungufu wa walimu. Lakini sambamba na hilo tutajenga sekondari kwa ajili ya kusaidia wananchi wanaoishi maeneo haya, na nitumie nafasi kuwapongeza wabunge wawili kutoka wilaya ya Handeni, Mheshimiwa Ruben mbunge wa Handeni mjini na Mheshimiwa John Salo mbunge wa Handeni vijijini. Wabunge hawa wanaupiga mwingi sana katika kuwatetea wananchi wa wilaya ya Handeni, na sisi tunawaahidi tutawapa ushirikiano wa hali ya juu katika kuhakikisha utekelezaji wa ilani ndani ya wilaya ya Handeni unaenda vizuri. Lakini vile vile nimetembelea barabara ambazo zinaunganisha kata hii pamoja na Handeni mjini. Nimemwelekeza na naendelea kupitia ninyi waandishi wa habari kumwelekeza mkurugenzi mkuu wa TARURA kupitia regional manager wafanye kazi ya haraka ya kufanya survey ya hizi barabara na kuniletea bajeti Dodoma ofisini kwangu haraka iwezekanavyo, ili tuhakikishe huduma nzuri ambazo tunazileta kwenye afya kwa maana ya zahanati pamoja na kituo cha afya, huduma nzuri ambazo tunazileta kwenye elimu, kufanya maboresho ya shule ya msingi Msomera, kujenga shule ya msingi nyingine mpya pamoja na sekondari, zinakuwa supported na miundombinu mizuri ya barabara.
Tunashukuru tumepokea milioni 355,500,000 mpaka sasa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari na shule ya msingi, na tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri kwamba ndani ya muda mfupi majengo haya yamekamilika kwa ajili ya kuhakikisha wenzetu wanaotoka Ngorongoro na wale wananchi ambao wako hapa wanapata elimu. Hivyo sisi kama halmashauri tumejipanga vizuri na ndani ya muda mfupi tutakuwa tumekamilisha zoezi lote la ujenzi wa shule ya sekondari pamoja na shule ya msingi.
Tutahitaji jengo kwa ajili ya wajawazito. Hapa sasa hivi tuna chumba kimoja kwa ajili ya kuzalishia, ni chumba kidogo. Kwa hiyo tukipata na wajawazito wanahitaji privacy, usiri, lakini vile vyumba vimekaa karibu karibu. Kwa hiyo tukipata jengo la pembeni kwa ajili ya wajawazito kujifungua itatusaidia. Lakini kama ulivyoona watumishi tunao wawili, lakini tuna nyumba moja. Tukipata nyumba moja nyingine ambayo ina uwezo wa kuchukua watumishi, tunasema 3 in 1, watumishi watatu, itatusaidia, lakini tukipata nyongeza ya watumishi.